Naomba tu niongee jambo moja tu kwa haraka. Naomba niongee jambo moja kwa haraka na wenye wivu wajinyonge, wapumbavu. UVCCM sikiliza. Samia Suluhu Hassan, Mwigulu Nchemba, Msigwa, Wambura, Muliro na pia na mahakama na wanasheria wote na mahakimu wote. Hivi Tundu Lissu akifa leo jela, akifia jela, mtawaambia nini wananchi? Kwa sababu hakuna jua kesho ya mtu, ni Mungu tu. Sawa, ikitokea Tundu Lissu hayupo, amekufa, afie jela, mtawaambia nini wa Tanzania? Samia Suluhu Hassan, utakuja kuambia nini wa Tanzania? Utakuja kutupa porojo? Utakuja kutupa maneno ya bunuwasi? Eh? Hivi unajua kwamba Watanzania milioni zaidi ya 30 wapo nyuma ya Tundu Lissu. Hivi nadhani kwamba kutulia kwetu na Watanzania kutulia tu, mnaona ni waoga, ni wajinga. Hivi acha hata tu kufa kwamba Tundu Lissu anaumwa au amekufa. Mtu ambaye ni wa Tanzania. Wewe Samia Suluhu utawaambia kwamba Tundu Lissu amekufa kwa ugonjwa wa malaria ama ugonjwa wa moyo. Sisi tunachojua wauaji wa CCM ndio wanakufa na magonjwa ya moyo kama Lukuvi. Hao ndio wanakufa kwa magonjwa ya moyo. Usitarajie kuja kwenye vyombo vya habari na kuambia Tanzania kwamba Tundu Lissu amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Yaani ndugu, yaani mkitaka mjue nchi ni ndogo. Yaani Watanzania wote watakufa sasa kwa risasi. Eh? Mje mseme kwamba Tundu Lissu hayupo pamoja nasi. Ndio mtajua kwamba hii dunia, hii nchi sio yenu. Unajua mimi kama mimi simuoni Tundu Lissu kama Chadema. Ninamuona Tundu Lissu kama mzalendo, baba ambaye ana watoto, mzazi ambaye ana mke na baba ambaye anategemewa na wengi na jamii na taifa kwa ujumla. Simu wa Tanzania wamuone Tundu Lissu kama Chadema. Sasa kama nyesi sehemu kuna uadui na Chadema, msimuone Tundu Lissu kama Chadema. Yule ni mtu ana watu, yani yule mtu ana watu nyuma yake. Unaelewa sijui? Yani msitegemee kuja kutupa hemedari na vitendawili vya kipumbavu kwamba Tundu Lissu hayupo. Oh, tutachoma kila kitu mbwa nyie. Yaani kifo kitatokea, yaani tutaumwa, yaani nchi itaisha. Hilo mlijua kabisa. Yaani nyie sikilizeni. Sisi hatuna shida. Nyie mwekee hata miaka 20, miaka 50, miaka 100. Lakini msitupe taarifa kwamba Tundu Lissu hayupo pamoja na sisi. Yaani msitupe taarifa kwamba Tundu Lissu amekufa. Hilo yaani mtakuwa mnaharibu nchi. Hilo mjue kabisa. Yaani msitegemee.